Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Unajua tena uwanja nyumbani. Ndio.
Kitambo sana kutokea Arusha kuelekea Kilimanjaro kwa ajili ya kupambana na ishu zako binafsi za kifamilia, lakini kulikuwepo na ishu za muziki pia ambazo zilikupeleka Kilimanjaro.
Ndio kabisa, mimi popote ambapo napokuwa, yani muziki kwa sababu ni kitu changu muda wote, yani ni kitu ambacho natembea nacho.
Yes sir, yes sir. Kwa hiyo ukiachana na harakati za muziki, au tuanze kuzungumzia kuhusiana na video ambayo ulienda kushuti Kilimanjaro kwanza kabla tujaenda kwenye issue binafsi. Video imemalizika? Maana tuoni kitu chochote.
Bado kama unakumbuka kipindi cha nyuma, niliwahi kutokupatikana kwa muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa niko kwenye changamoto fulani hivi, kwa hiyo nikashindwa kufanikisha kwa wakati. Ndio. Lakini mzigo upo, siku yote ukikamilika tunaachia. Na pia leo samahani kidogo sauti yangu haiko vizuri sana.
Unaona bana, eh?
Ndio.
Mafua mafua nini?
Mafua mafua hivyo.
Changamoto ni zipi hizo ambazo zilitokea ukashindwa kurekodi video?
Unajua mtu unapokuwa mwaka unaanza, kabla mwaka hujaanza unakuwa na plan za kila mwezi, kila wiki hivyo. Kwa wakati mwingine unaweza ukawa na plan zako, lakini kumbe kuna plan zingine ambazo ziko kwenye environment naturally. Unaweza ukaplani unajenga nyumba yako ikae miaka 30, lakini umemaliza tu kuijenga ikabomoka na tetemeko. Kwa hiyo ni kitu ambacho unakuwa hujaplan. Ya, kama nakumbuka kipindi cha nyuma mlikuwa mnanitafuta sana. Kwa hiyo ndio kipindi hicho ambacho kilisababisha nisiweze kufanikisha kwa wakati.
Wasanii wa reggae inaonekana kwamba ukorofi ni mwingi sana, akianzia Vybz Kartel, umeona bana wakina Sizzla huko hivi, Valiant nayo naona kuna taarifa ambazo zinasema sasa hivi kapatiwa visa ya kwenda Marekani, akienda akizingua tena atakuwa banned. Kipi ambacho kinawafanya wasanii wengi wa reggae, yani magereza ni sehemu zenu sana, wakina Buju Banton, yani kuna hiyo historia, yani ni ukorofi au ni uhalisia?
Unajua kwanza, cha kwanza kila mtu ana tabia yake. Kwa mfano mimi siwezi kumuongelea Vybz Kartel kwa sababu sijawahi kukaa naye nikajua bana ni mkorofi au vipi. Lakini wanamuziki wengi wa reggae ni wanamuziki ambao wanajua reality. Kwa hiyo wakati mwingine wanakuwa sio rahisi kukubali kuonewa. Kwa wakati mwingine unaweza ukawa ukubali kuonewa ikaja ikaonekana wewe ni mkorofi. Na wakati mwingine inawezekana ukawa ni mkorofi kweli.
Caribbean Experience.